This is how maisha ya hapa Amerika ni ya kujifunza kila siku. Imagine, unaona hii ni snow, ni ice. Snow imeturn kuwa ice. So guys, yani ukikanyaga, you can see it sits the way it's heavy. So when it's heavy like this, if you are not very keen, you get kuteleza. Na ukisha teleza hapa unaweza ukavunja mguu. Angalia inavyoenda. Hebu sikiliza. So hii ndo barabara ambayo unatakiwa utembee ukiwa unaelekea kazini. Yaani nje ndo panafanana na, yani na record, lakini mimi mwenyewe siko salama. Na hivi ndivyo panavyoonekana everywhere. Yani sijui nikwambieje. Baridi ya hapa ambayo nafanya hii video iko kwenye level ambayo sio nzuri sana. Leo tuko 6 na nafikiri tunapofika Friday tutaenda 1. Kwa maana hiyo, yani kama unaenda kazini, unaenda wapi, unatakiwa tu uwe makini. Yani maisha ya huku ni ya kujifunza kila itwapo leo. Tokea nimefika Amerika sijawahi kukutana na hii hali mimi personally. Kwa nini nasema sijawahi kukutana na hii hali? Yes, ni snow. But this snow, it is not the normal snow. Hii snow ni snow ice. Ni snow and ice. Kwa hiyo snow imeturn kutokana na ile hali ya ubaridi, imeturn imekuwa barafu. So ile barafu nikikwambia ni ajali ngapi zimetokea, angalia hiyo shimo ambayo nimechimba hapo wakati mimi napita. Ajali ngapi zimetokea kuanzia uendeshaji wake, sio uendeshaji wa kawaida. Unaona? Kuanzia uendeshaji wake si uendeshaji wa kawaida. Na hapa niko kwenye backyard. Niko kwenye backyard ya nyumba. Nataka nikuonyeshe nitakapofika front side utakavyoona utofauti. Kwa hiyo kwa ufupi unatakiwa uwe makini sana, na tunaendelea kujifunza kila siku. Hii sio kwamba tu tunajaribu tu kuposti kuwafurahisha au kutafuta content, ni kwamba tunajifunza mambo mengi na ni kila siku unajifunza. So wow guys, hapa ndo nakuwa natoka kuelekea sasa, kuelekea kazini, ambapo nitakuonyesha huko nyuma ya nyumba panavyoonekana, mbele ya nyumba panavyoonekana. Right? Hii fagio.
Fagia. Toa tu hii. Anafagia hapo.
See the centimeter.
Nasikia,
Huh?
Sikia that side.
Kumbe mwenzetu una hili. Unafunga wapi?
Kwa side mirror.
How?
Ingiza hii kitu kwa side mirror. Iko.
Hamna.
Hamna that side.
Mm-mm.
Chukua hii.
Hauna gloves ndani ya gari?
Shika hii.
Hauna gloves? Unaungua mikono.
At least sasa tumemwondokea hapo.
Umefanya vizuri, at least kuna nafasi. Unajua naungua.
Mikono ina hapo unaweza ukaganda mikono ukaenda kukatwa hiyo kidole. These are lot. These are lot. That's a lot of snow. Yeah. Sasa atatusafishia barabara vizuri. Let's go.
Huyu jirani hapa atakuja.
Hana kazi.
Hii ndio biashara ya leo. Hapa ndio huwa tunakuja kwenye park just kutembea, kufanya mazoezi. And hivi ndivyo huwa. Hii ni sehemu ambapo tunakujaga just kutembea, kufanya mazoezi. Aka kamlima huwaga nakapandaga nikiwa nakimbia. At finally leo kamejaa ice. Look at this. Watu wanapumzika hapa. Leo huwa wanaenjoy kama hivi. Look at this. Mtu angalia snow. Really?
We had to go all the way ourselves. But I crashed into that one by myself.
So watoto huwa wanafurahi sana
Huh? I crashed into that one else by myself.
ukiwaleta hapa.
Come on, let's go.
Hii ni sehemu tunatumia kutembea jamani. Leo ndo pamejaa barafu hivi. Like serious guys. But anyways, it's funny. It's good experience because this is how God created everything, so let us make fun and enjoy.
You stand the other side.
Nisaidie kunitupia koti basi kwa ajili ya
Haya, go. Okay.
Oh, mlete makoleo. This is it. We are waiting for another round.
Come in.
This is how maisha ya hapa Amerika ni ya kujifunza kila siku. Imagine, unaona hii? Hii ni snow, ni ice. Snow imeturn kuwa ice. So guys, yani ukikanyaga, you can see it sits the way it's heavy. So when it's heavy like this, if you are not very keen, you get kuteleza. Na ukisha teleza hapa unaweza ukavunja mguu. Angalia inavyoenda. Hebu sikiliza. So hii ndo barabara ambayo unatakiwa utembee ukiwa unaelekea kazini. Yaani nje ndo panafanana na, yani na record, lakini mimi mwenyewe siko salama. Na hivi ndivyo panavyoonekana everywhere. Yani sijui nikwambieje. Baridi ya hapa ambayo nafanya hii video iko kwenye level ambayo sio nzuri sana. Leo tuko 6 na nafikiri tunapofika Friday tutaenda 1. Kwa maana hiyo, yani kama unaenda kazini, unaenda wapi, unatakiwa tu uwe makini. Yani maisha ya huku ni ya kujifunza kila itwapo leo. Tokea nimefika Amerika sijawahi kukutana na hii hali mimi personally. Kwa nini nasema sijawahi kukutana na hii hali? Yes, ni snow. But this snow, it is not the normal snow. Hii snow Ni snow ice. Ni snow and ice. Kwa hiyo snow imeturn kutokana na ile hali ya ubaridi, imeturn imekuwa barafu. So ile barafu nikikwambia ni ajali ngapi zimetokea, angalia hiyo shimo ambayo nimechimba hapa wakati mimi napita. Ajali ngapi zimetokea kuanzia uendeshaji wake, sio uendeshaji wa kawaida. Unaona? Kuanzia uendeshaji wake si uendeshaji wa kawaida. Na hapa niko kwenye backyard. Niko kwenye backyard ya nyumba. Nataka nikuonyeshe nitakapofika front side utakavyoona utofauti. Kwa hiyo kwa ufupi, unatakiwa uwe makini sana, na tunaendelea kujifunza kila siku. Hii sio kwamba tu tunajaribu tu kuposti kuwafurahisha au kutafuta content, ni kwamba tunajifunza mambo mengi na ni kila siku unajifunza. So now guys, hapa ndo nakuwa natoka kuelekea kazini, ambapo nitakuonyesha huko nyuma ya nyumba panavyoonekana, mbele ya nyumba panavyoonekana. Right? Hapa ndio huwa tunakuja kwenye park just kutembea, kufanya mazoezi. And hivi ndivyo huwa. Hii ni sehemu ambapo tunakujaga just kutembea, kufanya mazoezi. Haka kamlima huwaga nakapandaga nikiwa nakimbia. At finally look, amejaa ice. Look, amejaa ice. Watu wanaenjoy kama hivi. Leo watu wanaenjoy kama hivi. Of course it's dangerous, lakini ndo hivyo. That is the fun of it. Watu wanaleta so watoto kwa ajili ya ku slide, wana enjoy, wanafurahi.
That was scary. Come on, get off. We had to go all the way yourself. But I crashed into that one by myself.
So watoto huwa wanafurahi sana
Huh? I crashed into that one else by myself.
ukiwaleta hapa.
Come on, let's go.
Hii ni sehemu tunatumia kutembea jamani, leo ndo pamejaa barafu hivi. Like serious guys. But anyways, it's funny. It's good experience because this is how God created everything, so let us make fun and enjoy.
You stand the other side.
Nisaidie kunitupia koti basi kwa ajili ya
Ah, weka tu hapo. Kwa fence hapo. Hapo ni mbali, huko hata ni mbali.
Not a joke. Haya ni matope
Ooh.
ya Ulaya. Oh, mlete makoleo. This is it. We are waiting for another round.
Come here.
Hii fagio.
Fagia. Toa tu hivi. Anafagia hapo. Nishikia hapo.
See the centimeter.
Nishikia, nishikia.
Huh?
Nishikia that side.
Kumbe mwenzetu una hili. Unafunga wapi?
Kwa side mirror.
How?
Sasa hii kitu kwa side mirror. Iko.
Hamna.
Hamna that side.
Mm-mm.
Chukua hii.
Hauna gloves ndani ya gari?
Shika hii.
Hauna gloves? Unaungua mikono.
At least sasa tumemuondokea hapo.
Umefanya vizuri, at least kuna nafasi. Unajua naungua?
Eh, mikono ina hapo unaweza ukaganda mikono ukaenda kukatwa hiyo kidole. These are lot. These are lot. That's a lot of snow. Ten. Sasa atatusafishia barabara vizuri. Let's go.
Huyu jirani hapa atakuja.
Hana gari.
Hii ndio biashara ya leo.
Hapa ndio huwa tunakuja kwenye park just kutembea, kufanya mazoezi. And hivi ndivyo huwa. Hii ni sehemu ambapo tunakujaga just kutembea, kufanya mazoezi. Haka kamlima huwaga nakapandaga nikiwa nakimbia. At finally, leo kamejaa ice. Leo kamejaa ice. Watu wanaenjoy kama hivi. Leo watu wanaenjoy kama hivi. Of course it's dangerous, lakini ndo hivyo. That is the fun of it. Watu wanaleta so watoto kwa ajili ya ku slide. Wana enjoy, wanafurahi.
That was scary. Come on, get off. We had to go all the way yourself. But I crashed into that one
So watoto huwa wanafurahi sana
Huh? I crashed into that one else by myself.
ukiwaleta hapa.
Come on,
Hii ni sehemu tunatumia kutembea jamani, leo ndo pamejaa barafu hivi. Like serious guys. But anyways, it's funny. It's good experience because this is how God created everything. So let us make fun and enjoy.